Tunamshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Title, Walking the Power of God. Walking the Power of God. Praise be to Jesus Christ. Let us read in the book of Luke chapter 10 verses 19. In the book of Luke chapter 10 verses 19, we may understand the word of God. Yes.
Luke chapter 10 verse 19.
Yes.
Behold, I give unto you power to tread on serpents,
Behold, I give unto you power to tread on serpent and scorpion,
on serpents and scorpions, and over the power of the enemy,
and over the power of the enemy,
and nothing shall by any means
and nothing shall enemies hurt you.
hurt you.
Praise be to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. Ya kwamba maandiko inasema vyema, kanisa la Mungu, wacha nisome na Kiswahili so that we may understand the power of God. We need the power of God. Praise be to Jesus Christ. In the book, katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 19, ili kuelewa nguvu za Mungu na ili maana tunahitaji. Maandiko inasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba tumepewa nguvu na mamlaka, tumepewa nguvu, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kukanyanga nyoka na scorpion. Nyoka ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tumepewa nguvu ya kukanyanga ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliashiria nguvu, na ndiposa siku ya leo tunahitaji ile nguvu ya kumweza na kukanyanga nguvu za ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo tunatembea katika nguvu za Mungu, kanisa la Mungu, hakuna kitu kitatudhuru, hakuna jambo litatuweza. Ni kwa sababu maandiko inasema vyema, tumepewa mamlaka ya kukanyanga nyoka zote na scorpion. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa tunastahili kutembea na ile nguvu ya Mungu. Mahali popote unapotembea, lazima utembee na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utembee na nguvu za Mungu. Lazima ujue ya kwamba Yesu Kristo akiwa ndani yako amekupa nguvu ya kuangamiza ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nguvu tunahitaji sana. Bwana Yesu asifiwe sana. We need the power of God. Bwana Yesu asifiwe sana. We need the power of God. Tunahitaji kutembea na nguvu za Mungu. Ni kwa sababu ili neno la Mungu lisionekane kama gazeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unasoma neno la Mungu, neno la Mungu sio kama vitabu zingine. Neno la Mungu sio kama gazeti. Neno la Mungu, kanisa la Mungu, neno lake Yesu Kristo ni neno liko hai, na ndiposa anatuonyesha nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasoma neno la Mungu, then unatembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. When you read the word of God, then you will walk in the power of God. Praise be to Jesus Christ. Unatembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno likiwa ndani yako ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa number one, if you want to walk in the power of God, number one, live a holy life. Praise be to Jesus Christ. Live a holy life. If you want to walk with the power of God, you need to live a holy life. Praise be to Jesus Christ. Be a righteous. Hallelujah. That is number one. Number two, be a prayerful. Be prayerful. Be prayerful. Uwe mtu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Be prayerful. Hallelujah. Number three, live the word of God. Praise be to Jesus Christ. Live the word of God. Hallelujah. If you live the word of God, you will walk in the power of God. If you will be prayerful, you will walk in the power of God. Praise be to Jesus Christ. If you live a holy life, you will walk in the power of God. Praise be to Jesus Christ. Hallelujah. Hayo ni mambo matatu ambayo Bwana angehitaji sisi tuweze kung'ang'ana kuishi katika njia za utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Prophet and apostle, they walk in the power of God. And walikuwa watu watakatifu.
Walikuwa watu wanaomwogopa Mungu, walikuwa watu wanaokaa na njia za Mungu, yaani katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa siku ya leo ndiyo Mungu anatuambia, if you want to walk in the power of God, we will be prayerful, we will live a holy life, and we will live the word of God and understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. If you read the word of God, obey the word of God. Praise be to Jesus Christ. Hallelujah. Nataka tuingie in the book of Acts. Acts chapter 1 verses 8. In the book of Acts chapter 1 verses 8. Praise be to Jesus Christ. We need the power of God. We need the power of God. Let us understand that we need the power of God. We need to walk in the power of God. Praise be to Jesus Christ. The Lord will give us power if you obey Him, if we live a holy life, if we obey the word of God. My dear brethren, church, that the Lord will give us power. Praise be to Jesus Christ. In the book of Acts chapter 1 verses 8. Tusomee.
Acts chapter 1 verse 8.
Yes.
But you shall receive power.
But you shall receive power
Power. After the Holy Ghost is come upon you.
After the Holy Ghost will come upon you.
And you shall be witnesses unto me both in Jerusalem,
And you shall be witness unto me both in Jerusalem and in all Judea
unto me both in Jerusalem, both in Jerusalem, and in all Judea, and in Samaria, and unto the outermost part of the earth.
and in Samaria, And out of and uttermost of the earth.
The outermost of the earth. Of the earth.
Praise be to Jesus Christ.
Amen.
You will receive power. If the Holy Ghost will come upon you, you will receive power. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anawaambia vyema, wakati Roho Mtakatifu atawajia, atawajaza, mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Let us understand that the power of God is the Holy Spirit. Praise be to Jesus Christ. If the Holy Spirit is upon you, then you will walk in the power of God. Praise be to Jesus Christ. The Holy Spirit is God. Holy Spirit ni Mungu. Na wakati Holy Spirit ako pamoja na wewe, utatembea na nguvu za Mungu kanisa. Utatembea, utakuwa mtu wa kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. That's why huwezi kaa na utakatifu bila Roho Mtakatifu. Huwezi omba bila Roho Mtakatifu. Huwezi soma neno na uelewe bila Roho Mtakatifu. You need the Holy Spirit. Praise be to Jesus Christ. You need the Holy Spirit. And that's why the word of God is saying that if the Holy Spirit will come upon you, then you will receive power. Utapokea nguvu. Utapokea nguvu ya kufanya mambo makubwa. Utapokea nguvu ya kushangaza ulimwengu. Na ndio anasema ya kwamba ati maandiko inasema you will be witness in both Jerusalem, Samaria and everywhere. Praise be to Jesus Christ. Witness, witness, lazima utakuwa witness. Na ndio unaona ya kwamba wakati Paulo alipojazwa na Roho Mtakatifu, mambo ilibadilika. Akaanza kuwa witness. Even you and me, we are witness because we are walking in the power of God. Praise be to Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
So, I want also to read in the book of Acts, Acts 9 verses 39. Acts 9 verses 39 to 42.
Acts 9:39 to 42.
Yes.
It says, Then Peter arose, went with them.
Yes. Uh-huh.
When he was come, they brought him into the upper chamber.
Yes. Yes.
And all the widows stood by him weeping.
Yes.
All the widows stood by him weeping.
Yes.
And showing the coats and garments which Dorcas made.
Yes.
While she was with them.
Yes.
But Peter put them all forth and kneeled down and prayed.
Yes.
And turning him into the body and said, Tabitha, arise.
Yes. Yes. Yes.
And she opened her eyes.
Yes.
And when she saw Peter, she sat up.
Yes. Amen. 42.
And he gave her his hand.
Yes.
And lifted her up, and And when he had called the saints and widows, presented her alive.
Yes. Yes.
And it was known throughout all Joppa, and many believed in the Lord.
Yes. Yes.
And it came to pass that he tarried many days in Joppa with one Simon a tanner.
Yes. Yes. Amen. Praise be to Jesus Christ. Tumpigie Yesu Kristo makofi mazuri sana. Maandiko imenena vizuri sana ili tuelewe wakati ambapo Yesu anasema, ametuambia pale ya kwamba akiambia mitume wakati Roho Mtakatifu atawajilia, maandiko inasema mtatembea katika nguvu, yaani nguvu zitawajaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko imenena ya kwamba wakati ambapo Petro walipopokea ile nguvu, wakati walipojazwa na Roho Mtakatifu, neno la Mungu linasema vyema, wakati ule ndiyo Tabitha alikufa. Tabitha Dorcas alikuwa mama ambaye alikuwa anasaidia wajane. Maandiko inasema ya kwamba wakati alikufa, Bwana Yesu asifiwe sana, wala wajane walimulilia Mungu, walilia sana kwa sababu Tabitha amekufa, lakini wakamuita Petro. Na Petro wakati alipokuja kanisa la Mungu, maandiko inasema ya kwamba aliwaambia tokeni, kwa sababu alikuwa anatembea na nguvu za Mungu. Neno la Mungu linasema wakati huo alimfufua Tabitha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabitha alifufuka ingali alikuwa amekufa, na wajane walikuwa wanalia. Maandiko inasema kanisa, kwa zile nguvu ambazo zilizopokewa na Petro, neno la Mungu linasema ya kwamba Petro kwa kipawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, Tabitha akafufuka, akamwambia amka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia amka. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu ile nguvu ambayo Yesu anatuambia siku ya leo tutembee na nguvu zake ilikuwa juu ya mitume na bado ilikuwa juu ya manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ambayo tunastahili kutembea nao, nguvu ambayo tunastahili kutembea nao ili mahali popote tuendapo, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijali, unaweza kuwa hata wewe ni mshirika tu, lakini ndani yako kuna nguvu ya kufanya mambo makubwa. Nje uko na nguvu ya kufufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Last Sunday tulisoma kuhusu karama, tukaona kuna karama different. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaelewa sisi ni viungo, sisi tunajenga mwili, tunatengeneza mwili wa Kristo. So Mungu ananena kwa kipawa, atatupa power, ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii nguvu ndio mitume alitembea nao. Paulo akaenda kwa ile nguvu aliyopewa na Mungu, Tabitha akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo jambo linastahili kutendeka siku ya leo. Mungu hajabadilika, kanisa la Mungu. We need to pray. We need to read the word of God. We need to pray God that we need this power. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji tuombe Mungu, tunahitaji hii power. Tumuombe, tumwambie asubuhi ya leo tumeambiwa kuhusu kunyenyekea. Tumwambie Bwana, hii nguvu wakati itatujilia, tutakufanyia kazi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi tumeona akimwambia Mungu ati maisha yakiwa marefu, alikuwa anataka kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na nguvu, David alikuwa na nguvu, na ndio naona ya kwamba ile nguvu ilipomwangusha Goliath ni nguvu ya Mungu. Maandiko inasema Daudi alikuja na jina la Bwana, hakuja na jina la familia ama baba yao, hata kama alikuwa anajulikana, alikuja na jina la Bwana. That's why we are supposed to understand that this power was upon prophet and apostles. Na kwa sababu walikuwa na ile nguvu, hata sisi, hata ile nguvu ya siku za mwisho ambayo tunastahili kumwambia Bwana ashiria nguvu, ni nguvu ya nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati wa mwisho ni wakati ambapo manabii waliona nyakati za mwisho ni za hatari. Petro na ukiangalia hata Paulo alitabiri nyakati hizi za mwisho sana. Ni kwa sababu nyakati hizi tunahitaji power. We need Of God. Na kama tunahitaji nguvu za Mungu, lazima tumwambie kanisa tunahitaji hizi nguvu, ili ya kwamba unajua tunaweza soma neno kama ni history ama ni jambo ambalo lilifanyika vile, lakini neno la Mungu linafanya kazi hata sasa. Ni sisi tumwambie Bwana, ile nguvu mitume walitembea nao, Bwana tunakuomba katika mapenzi yako, wacha tutembee na hizi nguvu. Na hii ni automatic, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba wakati Roho Mtakatifu atawajilia, mtapokea hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. You will receive power. Bwana Yesu asifiwe sana. You will receive power in the mighty name of Jesus Christ. Na kwa sababu ilitimia wakati wa apostles. Apostles wakati ambapo Yesu alipopaa, maandiko inasema ya kwamba Peter, Tabitha akafa ili nguvu za Mungu zionekane. Nataka nikuonyeshe kwa nini mambo mengine inaweza fanyika kwa ajili yako ama mambo iliyo karibu ili Mungu ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mgonjwa anaweza kuja ili Mungu aoneshane nguvu zake, akutumie wewe uliye mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo linatimia ili Mungu aonyeshane nguvu zake. Nguvu zake lazima tutembee nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumwambie Bwana, tunahitaji nguvu kulingana na mapenzi yako Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukipokea nguvu lazima tuwe wanyenyekevu. Turudi pale in the book of Luke chapter 10 verses 20. Tusome 20 sasa. Let us understand the word of God, that the power of God was upon prophet and apostle. Praise be to Jesus Christ. They were humble. Hallelujah. Walikuwa watu wanyenyekevu, hawakujiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakujiinua. Asubuhi ya leo tumeambiwa tusijiinue. Nayo hawa tukitaka nguvu za Roho Mtakatifu hatutajiinua. In the book of Luke chapter 10 verse 20.
10:20.
Yes.
Notwithstanding in this rejoice not, that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in heaven.
Yes. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why I am telling you today that we need to live a holy life. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukipokea nguvu alafu uanze kudidimia, shetani atakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kujiinua katika kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi itakuinua. That's why unaona watumishi walishushwa. Walipewa nguvu lakini wakawekwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa amekubali Nebukadneza atawale nchi kubwa sana, lakini akajiinua, lakini akajua wewe Nebukadneza, maana nakupenda, nitakunyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na nguvu, na ndio nasikia anasema, anaguruma, anasema ati kila yeyote hata abudu sana. Unajua ni I think ni 4% haikumwabudu, si ndio? Kwa sababu ni nani? Ni Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego ambao hawakumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokuwa pale Shadrach, Meshach na Abednego hawakumwabudu huyo sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. So 96% iliabudu sanamu. So alipewa nguvu lakini akaitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yetu isiwe hivyo. That's why unaona watu wamepewa nguvu ya kufanya mambo, wanaanza kusema wao ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. But the word of God say that you will receive power. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna jambo verses 20 imesema pale Luke 10:20 inasemea kwamba kanisa la Mungu, usifurahi kwa sababu mapepo inakutii. Inaweza kukutii kwa sababu ya nguvu za Mungu, lakini furahi kwa sababu jina lako limeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuandikwa mbinguni ni kusema jina lako liko katika kitabu cha uzima, liko katika kitabu cha uzima. So inatuonyesha unaweza pewa nguvu then wewe uanze kudidimia. So you need to live a holy life. Even if you shall receive power, live a holy life. Be prayerful. Live the word of God. Humble yourself before the Lord. If you want to walk with the power of God, humble yourself like prophet and apostles. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuweza kujilinganisha na Mungu. Petro anasema hata msinisulubishe kama Bwana wangu. Anainamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hataki ile, hata kama alipewa nguvu ya kufanya. Unajua mitume ni venye neno lilikuwa linatimia, wangefanya wale walikuwa wanataka kuwaua wangeangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So unaona Yesu Kristo Ya kwamba anakuja, alikuwa na nguvu lakini hakuitumia vibaya. Alikuwa na nguvu, na wakati alipojua yeye ni nani alinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu akijua uko na nguvu, akajua ya kwamba lazima anyenyekee. Ni Mungu aliye duniani, ni Mungu aliyevalia mwili wa mwanadamu. Hata sisi tukijua tuko na nguvu, lazima tuwe wanyenyekevu, lazima tuwe waombaji. Kiburi isikuingie kwa sababu ya nguvu za Mungu. Kiburi isikuingie kwa sababu unaomba na kujibiwa, kwa sababu tunatembea na nguvu za Mungu. My dear brethren, ni vizuri kutembea na nguvu za Mungu, lakini wacha jina letu liwe katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha Bwana atusaidie siku ya leo ya kwamba tutembee na nguvu zake. Tunapotembea yeye anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaweza kufufua wafu then watu watuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaweza kuambia viwete ama waamuke, wagonjwa wale watu wasioongea waongee, alafu tuanze kujiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume walitembea na nguvu za Mungu lakini walinyenyekea. Hallelujah. You will receive power, but humble yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Humble yourself before the Lord. A point ingine, the power of God was upon prophet and apostles. So, prophet and apostle walitembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why tukitaja prophet wengi, unaona nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona nguvu za Mungu katika prophet Elisha. Nguvu za Mungu, mambo ambayo yani wanaenda kutafuta prophet Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaenda kutafuta prophet Elijah, wanaenda kutafuta prophet Jeremiah. Why? Kwa sababu wale manabii walitembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale manabii, nasi kanisa la mwisho, kanisa ambalo ni nyakati za mwisho, tunastahili kumwambia Bwana, tunaomba utupatie hizi nguvu. Nasi lazima Bwana ahakikishe kwetu, aangalie, aone sisi ni wanyenyekevu. Mungu hawezi kuashiria nguvu nyingi, hata utakuwa Mungu wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa Mungu wa watu hata kwa sababu umeombea watu wamepona, sasa wewe utakuwa Mungu. Ni Yesu Kristo. Kila jambo utafanya ukipokea nguvu, sifa ni kwa nani? Ni kwa Yesu Kristo. Na ndio unaona Paulo, maandiko inasema ya kwamba hata wakati alipokuwa mahali, kuna mahali walitoka kwa bahari, Petro akaenda kuwakisha moto. Ani Paulo akaenda kuwakisha moto, lakini nyoka akatoka katika zile kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akauma Paulo. Wale waligonja Paulo akufa kwa sababu ya sumu, lakini hakufa. Si ni nguvu za Mungu? Na wakati kwa sababu Paulo alikuwa anatembea na nguvu za Mungu, na ndio tumeambiwa mkipokea hakuna jambo libaya litawatendekea, kwa sababu nimempa nguvu na mamlaka ya kukanyanga nyoka na scorpion. Maandiko inasema wakati Paulo alipoumwa, wale waliona ni kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo hakujiinua, alienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna mambo mengi yalitendeka kanisa la Mungu na Paulo. Kuna mahali walifanya miujiza, wale wakataka hata kuwachijia, lakini hawakutaka kuabudu. Walipewa hata majina ingine, lakini ni kwa sababu ya kutembea na nguvu za Mungu. Siku ya leo tutamuomba Mungu kwa unyenyekevu atupe nguvu, tutembee na nguvu, ili neno la Mungu lisionekane kama gazeti, neno la Mungu lisionekane kama vitabu vingine, bali neno la Mungu lionekane kama liko hai. Ni kwa sababu ya nguvu za Mungu. Wakati tumepewa nguvu, wakati Roho Mtakatifu ako ndani yetu, nguvu ya Mungu itatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Through the power they healed the sick and raised the dead. Kupitia hiyo nguvu waliponya wagonjwa na wakafufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona Tabitha akifufuka kwa sababu ya nguvu za Mungu. Tumeona wagonjwa wakipona pale juu ya nguvu za Mungu, ukisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile kuna watu walifufuka wakati wa Elijah, wakati wa Elisha.
So even prophet walikuwa na nguvu za Mungu, hawakutembea vile. Na ndio naomba siku ya leo kanisa la Mungu, kwa nini Mungu anatuambia siku ya leo tutembee na nguvu zake? Kwa nini? Ili aonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunataka Mungu aonekane, tuombe nguvu za Mungu zipelekane nasi. Tuombe nguvu za Mungu kwa sababu ni kitu imetabiriwa. Roho Mtakatifu akija ndani yetu tutapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusome in the book of James chapter 5. We may understand even the prophet, they walk with this power. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata manabii walitembea na hii nguvu. Manabii walitembea na nguvu za Mungu, hawakutembea vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa pamoja nao. Hallelujah. In the book of James chapter 5 verse 17.
James 5:17.
Yes.
Elias was a man subject to like passions as we are.
Yes.
And he prayed earnestly that it might not rain.
Yes.
And it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months.
Yes.
And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit.
Yes. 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 Amen. Verse 18.
Brethren, if any of you do err from the truth, and one convert him, let him know that he which converts the sinner from the error of his way shall save a soul from death, and shall hide a multitude of sins.
Yes. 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 Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. So let us understand that apostles na and prophets walitembea na nguvu za Mungu. Maandiko inasema Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifunga mbingu kusinyeshe miaka 3.5. Alafu wakati iliisha akarudi pale akamwambia Bwana, fungua mbingu sasa. Fungua mbingu sasa, na mvua ikanyesha. Maandiko inasema ili tusione kama Elijah hakuwa mwanadamu. Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi. Kanisa la Mungu, kufunga mbingu miaka 3.5 ilikuwa ya kwamba ili Israeli wajue Mungu. Na wakati ambapo Elijah alifunga nguvu za Mungu zikaonekana. Walirudi kwa Elijah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo Elijah ilipoisha, akafungua na kukanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. So angalia nguvu ya kufunga mbingu. Ati unamwambia Bwana hakutanyesha. Mungu hakutanyesha miaka 3.5 na ikatimia. Mungu anaheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mnyenyekevu na Mungu anaheshimu neno lake sana. Mungu aheshimu wanadamu, kile anaheshimu ni neno lake. Na ile nguvu Mungu akiangalia aone ile nguvu ataashiria kama itamtukuza au anaashiria. Aliona Elijah, umeniambia nifunge miaka 3.5, ye nitafanya ili niinuliwe. Na Israeli walijua Mungu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you walk in the power of God, you will glorify your God. Hiyo matendo itamtukuza Mungu. Hiyo mambo itamtukuza. Na Mungu huwa anaangalia, je, ukifunga hii mbingu Elijah nitainuliwa? Yes, akaona atainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia, nikifufua huyu nitapewa sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio ya kwamba tunaona manabii wali, hata Elijah wakati alipoenda kwa mama mjane, huyo kijana alikuwa amekufa, lakini Elijah akamfufua kwa nguvu za zile alikuwa anatembea nayo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile Elisha, kuna kijana bado alikufa akafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Manabii walitembea na nguvu za Mungu, na ndio kanisa la wakati huu, kanisa la Mungu. Wacha ya kwamba tutembee na nguvu za Mungu, wacha tutembee na nguvu za Mungu, kanisa la Mungu. Wacha tutamani Roho Mtakatifu aishi ndani yetu, wacha tuishi na utakatifu. Roho Mtakatifu hawezi ishi mahali pachafu, lazima tujitakase, lazima tumwambie Bwana tuoshe, lazima tumwambie Mungu hata kama tunahitaji kutembea na hizi nguvu, Bwana, tuoshe na damu yako Yesu Kristo. Tusaidie Mungu kuishi na utakatifu, tusaidie kukaa kama wewe, na ili tutembee na nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So nguvu nyingi ama mambo makubwa yatatendeka juu yako kwa sababu umepokea nguvu. Na kama umepokea Roho Mtakatifu, tamani Roho Mtakatifu akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani usiondolewe Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kama Daudi, unamwambia Bwana asikuondolee roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mambo ingine inaweza ondoka, lakini Roho Mtakatifu asiondoke ndani yetu. Roho Mtakatifu atusaidie ili tukipewa nguvu tusiwe na kiburi, kanisa la Mungu, ili Bwana tusaidie tunapotembea na nguvu zake, mambo mengi inatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapohubiri, tunapoombeana, tunapofanya mambo yote, kila mahali unapotembea, unatembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaogopa. Neno la Mungu linasema ya kwamba tumepewa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na scorpion. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamka usiku ama unapoomba mchana, unajua ya kwamba mimi niko na nguvu ya kuangamiza ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na nguvu ambayo nimepewa na Yesu Kristo, na aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye ndani yetu Roho Mtakatifu ni mkubwa kuliko aliye dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukinyenyekea, tukae na Roho Mtakatifu, tukae tumemtii, tukae waombaji, tukae watu ambao wataheshimu Roho wa Mungu kwa kukaa na utakatifu. Sisi tutatembea na nguvu za Mungu na hakuna kitu kitatudhuru. Tutaumwa na nyoka lakini haitatudhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanywa mengi lakini kanisa la Mungu hatutaweza kuangamia. Why? Ni kwa sababu tunatembea na nguvu za Mungu. Watu watashangaa kama wakati wa Petro na wakati wa mitume wote, watashangaa kuona ya kwamba kuna mtu anarushwa kwa mafuta anatokea akiwa hai kama John. John anapewa ufunuo. Walikuwa wanaona kama anaangamiza John, no, lakini hawakuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alitembea na nguvu za Mungu. Petro wanampiga na mawe, wanaona kama wanamuangamiza. Stephen anaanza kuona mbingu imefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Stephen anaanza kuona mbingu imefunguka, ni kwa sababu alitembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ilikuwa inaona Stephen. Bwana Yesu asifiwe sana, akiwa mtume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Bwana siku ya leo atupatie nguvu. Naomba Bwana Yesu Kristo atupatie nguvu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ako ndani yetu, tumepokea nguvu. Sasa hizi zile nguvu tamani zifanye kazi. Tamani nguvu za Mungu zifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa siku hizi wanauliza nani wanaofufua. Bwana Yesu asifiwe. Wako, hiyo nguvu iko. Lazima tumwambie Bwana ifanye kazi. Lazima tumwambie Bwana ianze kutembea, ili utamani kutembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukikaa pale hatufanyishi nguvu za Mungu kazi, hazitaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kanisa tuelewe, kama wakati Tabitha alipokufa, Petro aliitwa akakataa kukuja. Nguvu za Mungu zikionekana, hazingionekana kanisa la Mungu. Na ndio ya kwamba lazima tukubali nguvu za Mungu zifanyike ndani yetu, tukiwa watu wanyenyekevu, tukiwa watu ambao nje inakuona yajua wewe ni mtume. Petro aliitwa kwa sababu alikuwa mtume wa Mungu. So dunia ikujue mtu mwingine, ili ya kwamba mtu akifa unaweza itwa uambie sasa huyu muombe afufuke, na sio kusema ati ya kwamba haiwezi fanyika. Jambo la kwanza ambalo huwa linapigana na nguvu za Mungu ni doubt. Unaanza ku doubt. Umepewa nguvu, maana Roho Mtakatifu ako ndani yako, kanisa la Mungu, lakini doubt huwa inatuingia. Je, nikiombea huyu atafufuka? Nikimwombea atapona? Doubt inaanza kukuingia, na wakati doubt inatuingia, tunaanza kudoubt nguvu za Mungu, tunaanza kudoubt Mungu, na hiyo kitu ingefanyika. Unajua wakati Elijah ange doubt, aje, ai, nitamuomba Mungu atafunga miaka 3, haingetimia.
Hiyo nguvu ya Mungu haingeonekana kwa sababu ya doubt. Bwana Yesu asifiwe sana. So we need to glorify our God. Tukubali nguvu za Mungu zitembee ili jina la Yesu Kristo liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Mungu atatusaidia. Najua Mungu atatupa nguvu. Najua Mungu atakubali ile nguvu iko ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Tutaifanyisha kazi kwa jina la Yesu Kristo. Tutaifanyisha kazi ni kwa sababu Mungu ameangalia na anaangalia aone, je, tutatii kama Petro? Mungu anataka ya kwamba ile nguvu ifanye kazi na ili aonekane kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kanisa la Mungu, siku ya leo Bwana Yesu Kristo anataka tufanyishe kazi nguvu yake kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Anataka ya kwamba tutamani kwa jina la Yesu Kristo kwa sababu ya utukufu wake. So tutatembea na nguvu za Roho Mtakatifu, tutatembea na Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Tumepewa nguvu ya kukanyanga nyoka. Usishangae juu ya kwamba umepatiwa nguvu ya kukanyanga nyoka. Jambo lolote ambalo limeweza kuja na njia za shetani, uko na nguvu ya kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na nguvu ya kuangamiza na kuiambia uko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, uko chini ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rudia Acts 1:8 kwa sababu tunaenda kumalizia in the book of Acts chapter 1 verse 8, Acts, ili tumalize na ile verse.
Acts chapter 1 verse 8.
Yes.
But you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Praise be to Jesus Christ. Roho Mtakatifu akiwa juu yetu tutapokea nguvu. Maandiko inasema tutakuwa witness. Tutawitness Yesu kila kona ya dunia. Kila mahali unaenda ukiwa na nguvu za Mungu, yeye ataonekana. Kanisa la Mungu, ukiwa unatembea na nguvu za Roho Mtakatifu, utakuwa witness. Ukienda kila mahali utakuwa witness. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome hiyo Act na Kiswahili ili tuje tumalizie kanisa la Mungu. Najua Bwana tutaomba Mungu aashirie nguvu juu yetu na tusaidie kufanyisha nguvu za Mungu kazi. Mungu ameashiria nguvu zake, lakini jambo ambalo linafanya mambo mengine yasitimie ni kwa sababu sisi tunaweza kuwa tumelegea katika kukubali nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa tumelegea kiasi fulani ni kwa sababu ya kufanyisha zile nguvu. Unaweza pewa nguvu lakini ukose kuifanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza pewa nguvu alafu ukose kuwa mwombaji, ukose kuwa msomi wa neno la Mungu na kuwa mtakatifu. Sasa hiyo nguvu iko ndani yako lakini haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nguvu iko ndani yako, lazima ukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu akikuitia kuna jambo fulani, anza kuita Yesu Kristo, mwambie jitukuze. Jitukuze kwa huyu mgonjwa Bwana. Jitukuze kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashiria ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia Bwana ashiria ujiinue. Naye Mungu anafanya juu unamuinua yeye. Anaangalia naona mtumishi wa Mungu yeye, sio wewe utainuliwa, ni mimi. Mungu anaona ni yeye, ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Acts 1 verse 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi na katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Ukipokea Roho, ukipokea ile nguvu, utakuwa shahidi. Huwezi pokea nguvu watumishi wa Mungu, hata wale wanafanya ati mtu ako na nguvu ati anaenda kujitukuza. Hizo sio nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamwezi pelekana na roho hapa alafu uende ujiinue uwe Mungu wa watu Ati watu wakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akifufuka hapa akipona, sio mimi, ni Yesu Kristo. Sio wewe, ni Yesu Kristo. Ni yeye amefanya. Hatutaenda nje kujitukuza, hatutaenda nje kutukuza. Sisi tuko na nguvu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu gani mtu ako nayo? Mtu mwenye anaweza anguka pale aage. Alikuwa mzima atianguka ati yeye anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So you will receive power, lakini utakuwa witness. Utakuwa witness wa Yesu. Utakuwa witness wa Yesu. Utaenda ukisema Yesu ametenda, Yesu anaponya, Yesu anafufua, Yesu anaokoa wenye dhambi, kwa sababu umepokea nguvu, na nguvu ni njia nyingi. Na ndio tulisoma kuhusu vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Tukaona unaweza kuwa mguu, unaweza kuwa mkono, unaweza kuwa macho. Na kazi ya macho si ya mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaenda kuhubiri, naona nguvu za Mungu ikiwakoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nahubiri mahali ili huyo mtu anasema ni mtumishi, umenena ukweli, sio mimi, ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuombeana jambo linajibiwa. Unaweza kuona ai, nastahili kunyenyekea kwa sababu nguvu za Mungu zimetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu huyo anaweza kuja kuambia daktari, walinipima, walinitengea, hakuna kitu ilifanyika, lakini kwa sababu ya maombi ilitendeka. Yesu alitenda, ni nguvu za Mungu zilitembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukubali nguvu za Mungu zifanye kazi. Kanisa la Mungu tumepewa nguvu. Kama Roho Mtakatifu ako ndani yako, lazima ujue uko na nguvu. Si ndio maandiko yamesema? Wacha nisome tena ili tuelewe. Wakati Roho anaingia ndani yako, ujue umepokea nguvu, kwa sababu aliye ndani yako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Holy Spirit is God. Na akiwa ndani yako mambo makubwa inaweza tendeka. Yale ambayo ulimwengu unaona kama ni magumu inaweza tendeka kwa sababu ya nguvu ambayo unatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuachia juu yenu Roho Mtakatifu. Akikuja aingie ndani yetu, we shall receive power, the church of God. We shall receive power. If the Holy Spirit is upon you, you have power. You have power, the church. You have power to destroy the work of the devil. You have power to raise the dead. You have power to pray for the sick, and they shall receive healing in the mighty name of Jesus Christ. So today, understand that if the Holy Spirit is upon you, you have power. So kubali, kanisa la Mungu, kubali hiyo nguvu ifanyike. Kubali uombee wengine. Kubali neno la Mungu likae ndani yako, kwa sababu nguvu za Mungu zitaonekana. Ukisikia uko na kipawa ndani yako, usiilalishe, kwa sababu ni nguvu za Mungu zinala. Na hii nguvu tukipewa tutaulizwa. Hata wale wanajiinua wataulizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atamuuliza, ulienda kujiinua ama ni mimi uliinua? Bwana Yesu, si ndio?
Amen.
Tutaulizwa, ulienda kujiinua ama ni mimi ulienda kuinua? Sasa hatutakuwa na sababu. Wakati wewe mtumishi Jeremiah nilikupa kipawa ya kuhubiri, ni nguvu zangu zilionekana ama ulikuwa pale kujitukuza, ama ulikuwa pale kwa sababu ya mambo yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anisaidie na akusaidie, atusaidie tutembee. Na Mungu alikuwa ametayarisha hii teaching akituambia tuwe wanyenyekevu. Asubuhi tumeambiwa, humble yourself before the Lord. Humble yourself, even if you will receive the power of God. Humble yourself. Humble yourself. Na uangalie jinsi unavyoomba. Ndivyo tumeambiwa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza omba na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaona ai, hii nguvu yangu haiwezi tembea na wewe kwa sababu kiburi iko nyingi. Iko nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kule nje sio mimi nitaonekana, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda kuhubiri mambo yako. Unakuta mtu ameenda kuhubiri kule nje, baadaye nguvu za Mungu zionekane, anaanza kunena mambo ambayo haina faida ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you will receive the power of God, glorify the Lord Jesus Christ. Humble yourself and glorify the Lord Jesus Christ. And if you will glorify the Lord Jesus Christ, then Mungu atakuongezea nyingi.
Utafanya mambo watu wanashangaa, nawe wakikuangalia wanaona ukiwa mnyenyekevu sana. Ni kwa sababu utaishi kama manabii na mitume. Walikuwa watu humble sana, walikuwa unajua, Moses anaambiwa na Mungu aje, "Nimekufanya kama Mungu," si ndio aliambiwa? Mungu mwenyewe anamwambia Moses vile anamfanya kama Mungu wa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. So Farao alikuwa anaona Musa kitu kingine kwa sababu ile nguvu Moses alikuwa amepewa. So Musa hakutaka umwabudu. Hata Musa anaona wakiabudu sanamu, anaangusha Ten Commandment, anaziangusha kwa sababu amekasirika. Ni kwa sababu hao watu wameanza kuabudu sanamu. Bwana Yesu na hakukubali aabudiwe. Musa hakukubali. Alikuwa mtu mnyenyekevu, alikuwa mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie siku ya leo tukipokea nguvu nyingi, maana Roho Mtakatifu ako juu yetu. Tumepokea nguvu nasi tuifanyishe kazi. Ikianza kufanya kazi, nyenyekea mbele za Mungu. Unabii ukianza kutembea na nguvu za Mungu, nyenyekea. Uinjilisti, utume, ualimu, kila karama, kila nguvu zikianza kutembea, tunyenyekee kanisa la Mungu, tukubali Mungu ainuliwe. Na najua Bwana anataka kanisa ambalo litatembea na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Dunia mzima inasoma kuhusu mitume na manabii, na walishangaa pale mtu mmoja anafanya mambo yote ya simani. Saa hizi jambo linaweza fanyika Kenya mzima, news zianze kusema yale yametendeka, yale yametendeka kwa sababu ya nguvu za Mungu. Hata dunia nzima ianze kusema jambo ambalo limetendeka kwa sababu ya nguvu za Mungu. Mungu tunamuomba, na ndio nataka tuingie kwa maombi, ile nguvu ifanye ndani yetu. Kuna siri pale, ati Roho ako ndani yetu, lakini hatufanyishi nguvu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufanyishi. Unaweza soma saa hizi unasikia mtu ako na course. For example, uko na course ya mechanic, lakini unakuta gari zimeharibika, huwezi tengeneza, itaonekana wewe ni mechanic? Bwana Yesu asifiwe sana. Umesomea walimu, shule zimefunguliwa na wewe huendi kufunza, itajulikana wewe ni mwalimu?
Hapana.
Hivyo ndivyo ilivyo, umepewa nguvu lakini haifanyishi kazi, hatuifanyishi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunanenea kanisa na wale ambao wako pale online wajue ya kwamba tuombe Mungu, na ukipatiwa nguvu ifanyishe kazi. Usiombe nguvu alafu uanze kujiwekea, haitaonekana. Yesu Kristo atainuliwa, na ya kwamba maandiko imesema the Holy Spirit will be upon you and you will receive power in the mighty name of Jesus Christ. Nataka jipeleke maombi, ambia Bwana nisaidie, ambia Bwana.